Na ni kweli, kwanza tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi, ambao uchaguzi huu sisi wadau wa maendeleo na wadau wa amani tunatarajia na tunaomba sana Mwenyezi Mungu, vilio vyetu sisi kama Watanzania ni amani. Vilio vyetu sisi kama Watanzania ni bendera za vyama visiwe vina nguvu kuliko bendera ya taifa, kwa sababu tunajua kwamba itapotokea chochote ambacho kitahusu uvunjifu wa amani, athari yake itakuja kuwa ni kubwa kwa wazee wetu, vijana, na itadhoofisha uchumi wa taifa. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo tunaomba sana amani, na tunaomba sana hawa walinzi au vyombo vya ulinzi na usalama vijipange vyema katika kuzuia, sio katika kwenda kuleta madhara, kwa sababu unapobaini viashiria vya uvunjifu wa amani, kitu cha kwanza nataka uzuie, sio watu watoke alafu tukutana nao site tuanze ilani na kuanza kutawanyana kwa mabomu ya machozi na vitu mbalimbali, kwa sababu mwingine ataruka, mwingine atasema Yesu, Mtume Muhammad, watu wataruka, watavunja miguu, watafanyaje? Kwa hiyo kikubwa zaidi ilikuwa ni tunasema kinga ni bora zaidi kuliko tiba. Wazee walituhusia hivyo, na ndio maana katika hili sakata la uchaguzi wadau wengi walikuwa wakisema bado iko nafasi, tukae, tuzungumze, tushauriane, tusizozane, kwa sababu sote tunajenga nyumba moja, haipaswi kugombea fito, kwa sababu sote ni Watanzania. Tunataka Tanzania iwe ni kisiwa cha amani kama ilivyoasisiwa na tunu ya Mwenyezi Mungu alivyotuwekea. Waasisi wetu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume, Mwenyezi Mungu awarehemu apumzike kwa amani, wametuachia taifa likiwa lina amani, wametuachia taifa likiwa lina umoja, wametuachia taifa likiwa lina mshikamano, wametuachia taifa ambalo limeondoa misingi ya ukabila, yani ubaguzi. Mimi nikaenda kuoa Msukuma, Msukuma akaenda kuoa Mpemba, akaoa Munguja, akaoa Makonde, akaoa ni nani, kwamba tunaoleana, tunazaliana, tunaishi kama ndugu. Wenzetu nchi jirani wanateseka sana ukabila, na ndio sababu kubwa ya kuchochea masuala ya uvunjifu wa nini? Wa amani. Sasa kama wazee wetu walitumia hekima na busara ya kupambana kwa hoja, wamepambana kwa hoja, manake hakuna historia ambayo imesema baba taifa alishika bunduki, haipo. Au Sheikh Abeid Amani Karume alishika bunduki au alishika bomu lote, haipo. Kwamba walipambana kwa hoja wakatengeneza misingi imara, tukaendelea kuwa ni amani, na mpaka vyama vingi vinakuja. Wapo tafsiri kwamba vyama vingi vitaweza vikachochea swala la kuvunjika kwa amani, maana baadaye walivifuta, lakini baadaye akasema no, vyama vingi vinapaswa kuwepo kwa sababu huyu mmoja anaweza akajisahau, akawa kiburi, akasema hili la kwetu alipasi kuwa la kwetu, alipasi kuwa la chama fulani tu, linapaswa kuwa la wote, la Watanzania, kwamba mimi nisipoona kwamba chama chako hakina sera madhubuti au kinayo ya ubiri majukwaani na kwenye maandishi ya ilani sio kinachotekelezeka, nitumie mfumo wa kidemokrasia kuweza kukutoa hapo. Hiyo ndio kitu ambacho ilikuwa. Baba wa taifa akasema wengi walisema visiwepo, lakini kidemokrasia na ili haki itendeke ni vyema viwepo. Kwa vilisema viwepo sio kwa lengo la kuchochea uvunjifu wa amani. Vilisema viwepo kwa sababu ya kuchochea maendeleo ya jamii. Na hata ikitokea watu wanabadilishana dola, wanabadilishana dola kwa amani. Kwa sababu hata sasa hivi watu wanabadilishana dola, madaraka. Anatoka huyo ingaje ni chama kimoja, lakini ni kwa amani. Kwa hata ingekuwa kwa chama kingine, kwa sababu demokrasia imesema hivyo, katiba imesema hivyo, kwamba mtu atakayeshinda kwenye kula kwenye demokrasia, maana apewe nchi kwa nini? Kwa amani. Kwa hivi vitu ambavyo sisi tulikuwa tunavitegemea mambo yote yawe kwa amani. Na maofisa wetu hawa wasimamizi wa sheria ni vyema wafanye vitu, wafikirie mara tatu tatu mara nne. Hiki kinachokifanya, je, hakiwezi kuleta hisia tata au mihemko ya kijamii? Kwa sababu ukifanya kitu ambacho kitaleta mihemko ya kijamii unatengeneza hatari. Kwa sababu binadamu akitibuka kichwa chake unatengeneza hatari. Kwa maana tukasema tusiruhusu mihemko ya kijamii, kwamba tukae tuzungumzie haki.
Kama unachukua hatua kwa mtu yoyote, sheria imeeleza unapomkamata mtu wa aina yoyote kwamba ndugu na jamaa na marafiki wana haki ya kujua mtu huyu yuko wapi, ana haki ya kuwasiliana na sheria wake na jamaa zake. Hiyo ndio sheria inavyoeleza. Kwa hiyo maana yake watu wapewe hizo fursa kwamba tumemkamata, utaripoti hapa kwa mujibu wa sheria, kama makosa yako yanadhaminika udhaminiwe, utaratibu ni huu, vitu viwe wazi ili tusijenge dhana tatanishi kwa jamii. Hiyo ndio kitu ambacho nakishauri sana kuelekea swala hili la uchaguzi. Lakini kitu kingine na wasihi pia wananchi ni kwamba tunaposema kila haki na wajibu, watu wanasema wana haki ya maandamano, ni haki ya kisheria na hakuna mtu anayepinga kwamba hiyo sio haki. Lakini kwa mtazamo wa kisheria, uhuru wa mtu unapaswa kuishia pale tu pindi utakapoonekana unakwenda kuathiri uhuru wa mtu mwingine. Unapaswa kuishia pale, kwa sababu wewe utakapoandamana bila kufanya mawasiliano rasmi na jeshi la polisi, kwa sababu kuna wengine hawako tayari kwenye kuandamana, wanataka waende sehemu moja sehemu nyingine kwenda kujenga shughuli za kiuchumi. Utakapoandamana maana yako unanizibia mimi uhuru wangu, nisitembee na gari barabarani, nisitembee barabarani, mimi sio sehemu ya maandamano. Kwa hiyo tayari wewe unaninyima na mimi uhuru wangu wa kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa amani, kwamba wewe unataka kuitumia hiyo fursa kwa mtazamo mwingine. Na ndio maana mtakapowasiliana na jeshi la polisi mtasema jamani, tuwatangazie umma kwamba wale ambao sio sehemu ya hichi kitu wapite barabara fulani, wale ambao ni sehemu ya hichi kitu wapite sehemu fulani, mpaka pale wanapotaka kwenda kufikisha ujumbe wao wapewe ulinzi. Kama unavyoona Ulaya watu wanaandamana back back, lakini si barabara zote zitafungamana. No, utaratibu umeratibiwa. Ndio maana polisi inasema mtupe taarifa, tukae tujadiliane, tuangalie hawa askari wa usalama barabarani tutawawekaje kwa sababu ya kupunguza hizo nini, hizo foleni. Sijui tumeweza kufahamiana, eh? Lakini tusiasili uhuru wa watu wengine kwenda kujenga majukumu yao ya kitaifa, kwa maana watu wasitafsiri haki yao kwamba wana haki kwa sababu tu basi kufikiria kwamba watakwenda kuingilia uhuru wa mtu mwingine, na sheria inasema itapofikia hatua hiyo uhuru huo inabidi usitishwe haraka sana.